Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mimi sio rais wa wachimbaji, isipokuwa namwakilisha rais wa wachimbaji madini Tanzania, ndugu John Wambura Bina. Kwa wale mliokuwepo Dar es Salaam, mlimuona, mlimshuhudia, alishiriki. Kwa hivyo kwa sisi ambao tuko kanda ya huku, ametuagiza na ni wajibu kwetu kufanya haya ambayo leo tunayafanya. Tumefika kuungana nanyi kwa hali zote. Sisi kama shirikisho la wachimbaji madini pamoja na chama cha wachimbaji madini mkoa wa Mwanza Mwaremu, tumepoteza kiungo muhimu. Kwa hivyo niwahakikishie kwamba msiba huu si wenu peke yenu, ni msiba wetu sote. Sisi Watanzania ambao tumechagua kazi ya uchimbaji, lakini na Watanzania wengine ambao wasifu wa marehemu umesomwa hapa, mmeusikia, ambao wengi aliweza kuwahudumia kwenye uhai wake. Watoto wa marehemu mzee wetu Richard Seni. Ndugu waombolezaji wenzangu hapa, niombe kuwataja kwa majina kwa sababu wakati uliopita wao walikuwa ni watoto, kwa sasa wanakwenda kuvaa viatu vya marehemu mzee wetu aliyelala mauti hapa, mzee Richard Seni. Naomba nimtaje Cecilia Richard Seni, nimtaje ndugu yetu Sepo Richard Seni ambaye tumekuwa naye mwanzo wa shughuli hizi mpaka hapa tulipofikia. Shughuli hizi zimeanza kwa level ya kitaifa, ambapo baadhi yenu wanafamilia, kama ambavyo wasemaji wenzangu kutoka mkoa wa Mwanza na Muhazini amesema, serikali pamoja na FEMATA wameshiriki kwa ukamilifu ambao ninyi mliokuwepo ni mashahidi. Kwa wale ambao mmeingia kwenye groups, mmeona namna ambavyo Mheshimiwa Waziri wa mwenye dhamana ya madini ambavyo amekuwa pamoja nasi. Lakini si hivyo tu, leo Mheshimiwa DC ameacha majukumu mengine yote, tuko naye mahali hapa. Tunao watumishi kutoka Wizara ya Madini na Tume ya Madini wako hapa. Yote hii ni mapenzi kwa mpendwa wetu hayati Richard Seni Mabamba. Kwa hivyo nilisema wenzetu wanakwenda kuvaa viatu. Jambo hili halina mwenyewe. Ndugu zangu, kufiwa hakuna wala hakuna uzoefu.
Mimi naitwa Gregory Kikusi, ni mhazini mkuu wa shirikisho la vyama vya wachimba madini Tanzania. Kwa kweli mimi binafsi nimeguswa sana na msiba huu.
Kwa sababu mambo ya fedha na uchumi alikuwa na tofani yake. Kwa hiyo kila kulikuwa na jambo lolote unampigia mzee, anakushauri, lakini ndio hivi Mungu amependa, na sisi huwa zaidi ni kuomba. Kwa kweli nimekuwa nikisali tangu nimesikia shida hii, na imani mzee amepumzika kwa amani. Kwa hiyo tuzidi kumwombea.
Tumeleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Amepokea taarifa hizi za msiba kwa masikitiko sana, na ametoa pole kwa familia pamoja na jamii ya wachimbaji. Alipenda aweze kuhudhuria mwanzo mpaka mwisho wa kumpumzisha mzee wetu, lakini kutokana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wake imemfanya asiweze kuhudhuria na kutuelekeza sisi tuweze kuhudhuria na kuendelea kuwapa pole na kuwaletea salamu za rambirambi kutoka kwake. Vile vile Tume ya Madini imetoa pole za rambirambi kwa wafiwa wote pamoja na jamii iliyokusanyika hapa. Kwa upande wa marehemu mzee wetu Mzee Seni, Tumemtambua kama mteja wetu kwa maana ya mchimbaji, maana kazi ya Wizara ya Madini ni msimamizi mkuu wa shughuli za madini, pamoja na wachimbaji wanaofanya uchimbaji wanachimba chini ya usimamizi wa Wizara ya Madini na Tume ya Madini. Kwa hiyo Mzee Seni tunamtambua sisi kama mteja wetu, mwekezaji kwenye sekta ya madini. Pia Mzee Seni kama serikali tunamtambua kama kiongozi shupavu aliyetumika kama daraja la kuunganisha wachimbaji wote, hasa kwa mkoa wa Mwanza. Mzee Seni amewaunganisha wachimbaji katika kipindi kigumu ambacho wachimbaji walikuwa wanaitwa wengine wachimbaji wavamizi, lakini kupitia miongozo yao mizuri na ushauri wao katika kushauriana, basi wachimbaji wakabadilisha jina, leo hii wanaitwa wachimbaji wadogo ambao ni wawekezaji na mchango wao unatambulika kwenye sekta ya madini.
Mzee wetu ameacha historia iliyo njema katika maisha yake. Sisi tuliobaki hatuna budi kuyaishi na kuyasimulia yote mazuri ambayo baba yetu, kaka yetu, kiongozi wetu, ndugu yetu Richard Seni aliyelala hapa, basi yale yote yaliyo mazuri ambayo ameyaacha katika uso wa dunia hii, sisi tuliobaki tuwe mabalozi wake wazuri. Lakini tunaelekezwa kwa sababu hatujui siku wala saa, na tunafahamu kwamba kila nafsi itaonja umauti. Kwa tafsiri hiyo basi niseme sisi tuliobaki ni wakati wa kurekebisha kama tumekosea, basi kifo cha kaka yetu, baba yetu, ndugu yetu Richard kiwe ni funzo tosha. Pale tulipokosea, tulipojisahau, tukarekebishe, ili basi siku itakapofika tupate watu wa kuweza kutusemea mazuri. Mheshimiwa Baba Askofu, nisiwe msemaji sana, kama nilivyotangulia kuzungumza, niweze kusema tu kwa kumalizia yale yote yaliyozungumzwa na wale wote ambao walipata fursa ya kusimama katika eneo hili, tuweze kusema na kufarijiana kwa Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7 ambao unasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Asanteni sana.
Kwa sababu siwezi kuelezea faraja ambayo umetupatia sisi familia kwa kuwa nasi kwa kipindi hiki. Itoshi tu kusema nawashukuru sana. Hapa wakati mahubiri yanaendelea, wakati tunaimba, nilijikuta nipo kwenye mchanganyiko wa hisia, kwa maana kwamba upande mmoja ulikuwa unatamani kulia, upande mwingine ulikuwa una furaha. Hii yote ni kwa sababu ya jinsi ambavyo mmeshirikiana nasi. Naomba ni washukuru.
Na ndiwe tumaini letu na ngome yetu ya uzima.